Si unamkumbuka Muna Love, Mama Patrick, mwanamke ambaye alizaa na mtangazaji anayefahamika kama Casto Dickson na wakampa mtoto wao jina linaitwa Patrick, lakini bahati mbaya alifariki dunia. Story ambayo iliwagusa watu wengi sana kutokana na namna ambavyo Patrick alikuwa akipambania afya yake, mama yake alivyokuwa akimsaidia mwanaye kupambania afya, pamoja na watu wengine mbalimbali wakiwemo wadau na wengine wengi marafiki, hivyo kitu ambacho msiba wa Patrick uliwagusa watu wengi. Sasa Muna Love ambaye tumemwona kwenye mambo mengi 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 yaliyowahi kuendelea kwenye maisha yake, hivi karibuni alikuwa akishare picha mtandaoni zikimuonesha kwamba ni mjamzito. Of course zile picha aliziposti mwenyewe kwenye Instagram yake. Huenda watu wengi hawakuzitilia maanani sana kwa sababu ya vitu vingi ambavyo viliwahi kutokea hapo katikati, na Muna tukumsikia akiongea chochote zaidi ya mitandaoni kuandika. Mfano, tulishuhudia swala la yeye kufanya surgery, na miongoni mwa surgery ambazo pia zilipaziwa sauti sana mitandaoni na kuwa mjadala ni surgery yake ya mdomo, yani ile kutanua lips na nini. So hiyo ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kilisambaa sana. Lakini pia alishia kufungukaga nyuma ya kwamba alifanyaga surgery nyingi sana kwenye mwili wake, kitu ambacho pia kilikuwa mjadala sana huko mtandaoni. Wengine wakasema ya kwamba labda atakuja kupata shida, wengine walienda mbali wakasema aliumwa kutokana na surgery ambazo alizifanya, hasa za kuongeza shape, hasa sehemu ya nyuma ya mwili wake na vitu vinginevyo. Leo hii amekuja ameshare picha akiwa anafurahia kupata mtoto tena kupitia Instagram yake, na akasema ya kwamba asante Yesu kwa kunirudishia zaidi ya kile ulichochukua. Nikisema nianze kuelezea matendo yako makuu juu yangu sitamaliza. Walinipiga fimbo nyingi za maumivu, maneno ya kejeli na kila walichoona na stahili, lakini sikuchoka. Neno langu lilikuwa wakati nalia kwa uchungu ndani, ikiwa mbele zao najikaza, najifanya siumii. Nilikuwa nakwambia kwa uchungu, wewe Yesu unajua ukweli, unanijua, niponye. Wewe Yesu unaona, naomba tu niponye uchungu huu. Haya maneno leo najivunia Yesu, asante. Nilikuahidi kuwa ukinipa mtoto yoyote tena ninakuomba arudi kama yule, atafanya kazi yako kwa dini zote, na nitakutangaza kama chizi. Nitasimulia matendo yako makuu bila aibu, nitajivunia wewe popote, na hata sasa umejibu makubaliano yetu. Yesu asante. Yesu, kama ulivyonipa na kuomba, unajua na kutangaza wewe ni vita, na mfunika mwanangu kwa damu yako takatifu, atakayemgusa au kumnenea mabaya akakutane na wewe. Mimi siwezi zuia chochote baba yangu, ile ahadi niliyokuahidi nitafanya hapa hapa. Walikonikejeli na kunichapa fimbo za maneno, nitawaonyesha ukuu wako. Najua unaona Yesu, ila ulinzi wako Baba, kwa kuwa sehemu ni hii. Yesu, namkabidhi Testimony CD Testimony mikononi mwako. Muna Love akaendelea akasema, Yesu kakumbuke wale wahitaji waliokata tamaa na waliosubiri kwa muda mrefu. Si kama mimi umenipendelea, hapana, bali wajaze imani kama ulivyonijaza na uwajibu kama kuwapa uzao au kile walichoomba na kustahili, ili waone matendo makuu juu yako. Patrick na imani amefurahi, nisamehe kwa kukulaumu, ni uchungu na maumivu makali. Yesu asante kwa kunipa baby boy tena. Kwa kuwa maisha yangu na hii baraka imekuja kama majibu ya maombi yangu, basi ataitwa Testimony na jina lingine la Muslim na subiri nitasema. Yesu akutunze baba yangu Testimony, ukue, tufanye kazi ya Bwana na kutabiria baraka, furaha. Huyu Yesu akujaze hekima ya huduma, ukatangaze neno lake. Sasa so far tumefahamu kwamba jina la mtoto ni Testimony, na tumesikia akishare akiposti kwa furaha, na tukaona baadhi ya wasanii wamekuja wakimpongeza pale. Mmoja wapo ni Tessy alimwambia wow, mashallah, hongera. Lakini Wolper alimwambia wow, Dogo Janja akamwambia hongera Rosie, I'm so happy for you, Mungu ni mwema muda wote. Lakini pia mwingine ambaye alimpongeza ni Chuchu, akasema wow, hongera. Maua Sama akampa hongera, Zamaradi akampa hongera, Linex akampa hongera, na wengine wengi ambao kila mmoja alikuja aliandika kule chini wakimpongeza kutokana na hii, kwa sababu hata Muna alipofiwa na mtoto wake yaliendelea maneno mengi sana mtandaoni, na yeye mwenyewe pia alikuwa ni mtu wa kuumia kila mara kwa mara alipokuwa akishare mtandaoni, anamkumbuka mwanae, anaandika maumivu. So hatujajua baba wa mtoto ni nani. Licha hapo nyuma pia tuliwahi kusikia story nyingi, mara tulisikia akitajwa mtu kama Platform, akatajwa na wengine kuwahi kuwa kwenye uhusiano naye, lakini yeye mwenyewe bado hajaja hadharani na kusema baba wa mtoto ni nani, ila alichokiandika hapo ni kusema ya kwamba mwanaye anaitwa Testimony na ni Muslim na Mkristo. Yani ni Muislamu na Mkristo. So huenda baba wa mtoto anaweza akawa ni Muislamu, lakini pia inaonyesha location ambayo yupo, na huenda baba wa mtoto pia atakuwepo Ni Canada. So hivyo ni vitu ambavyo so far viko. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa na sisi, tutakuletea update kuhusiana na Muna Love pamoja na mengine mwanaye, hata na mtu ambaye amezaa naye.